Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Vipi?
Poa brother.
Nani nakutambua kwa majina?
Mimi naitwa Yasini.
Yasini, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi washabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga, hongera sana kwa matokeo leo. Tumeona goli mbili ambazo zimekufanya kuwa na furaha sana siku ya leo. Mchezo kwa ujumla umeuonaje?
Nimeona kama umeenda vizuri zaidi. Kwanza nimeshukuru watu walivyofunga Mayele.
Kwa nini? Kwa nini Mayele sio mchezaji mwingine?
Namkubali tu, yani namkubali tu brother. Yaani kwamba uko vizuri zaidi. Ndio anapendaga afunge ili ikiwezekana achukue kiatu. Kwa sababu hata mwanzo ilipigwa figisu figisu kibao mpaka kama amechukua nani yule mpole yule. Lakini nataka sasa hivi akaze ili achukue nani kile kiatu cha nani cha dhahabu.
Sasa anayemfuatia ni Phiri ambaye ana magoli 7 kama sikosei. Nadhani atadumu katika hiyo nafasi ambayo yupo leo. Tumeona pia kuna goli la wazi kabisa ambalo amelikosa.
Yule mtu bana brother, yule mtu. Yaani kama akikaza kweli, hauwezi ukamfikia magoli hata siku moja. Labda afanye figisu kama jinsi wanavyofanyaga tu siku zote. Lakini yule mtu akikaza anapiga magoli kwa unaweza kumfikia magoli.
Sasa kukosekana kwa Aziz Ki tumeona mechi tatu, lakini pia timu imepata ushindi. Mechi inayofuata tunadhani Aziz Ki atakuwepo ndani ya dimba na iko hivyo. Kitu gani umeona, kitu gani ambacho ulikimiss kutoka kwa Stephane Aziz Ki?
Brother tu anavyochezaga namba yake mioga naelewaga tu kipande chake. Japo ndio wachezaji tunao wa nafasi yake, lakini Aziz Ki na yeye huaga kidogo yuko vizuri zaidi kwa nafasi jinsi alivyo. Mimi nahuaga namkubali.
Okay. Leo ungekuwa na Morrison, kitu gani unategemea angekuofa leo siku ya leo? Tumeona game ya leo pia moja kati ya wachezaji ambao wamekosekana.
Tusingetoka kwa goli hizo tulizopiga hizo goli mbili. Tungepiga hata goli 4. Kwa sababu mwanzo ni kumkosa tena ikawa ni kipengele tena kingine hicho. Lakini tukimpata tungepiga hata goli 4.
Ukipata nafasi ya kuongea na Mayele leo hii, unatuma ujumbe kwa Mayele, utamwambia kitu gani kuhusiana na ligi msimu huu?
Nitamwambia tu brother kwamba mimi nakukubali. Yaani kutokana na jinsi unavyocheza mpira. Yaani mwenyewe kwanza nikupigie sauti japo ile sauti inapigwa na Moses Phiri. Lakini brother wewe ni, yani si nikwambieje yani. Yaani ni mjeshi kweli. Yaani kama kukaza basi unakaza kweli. Wewe mtafutaji wewe yani wa ukweli wa uhakika.
Sasa neno gani la kuambia tunasema watani wako wa jadi wanacheza kule Mbeya na wanakichapa na Mbeya City siku ya kesho, sio? Kitu gani unacho cha kuwatumia kama salamu au kuambia?
Wale wana wale tushawazoea tu. Labda kidogo wapate magoli ya mchongo kama siku zote tu wanavyofanywa kama hivyo. Inaweza ikawezekana. Kwanza kapata goli, lakini kwa wale hamna kitu wale. Yaani Yanga ni Yanga tu. Ila kwa wale pale wale magoli ya mchongo sasa kayapata. Kwa sababu kama ni timu yao ilishapotea mpaka sasa hivi. Wale kwenye mwelekeo waishatoka. Mpaka sasa hivi washangaa kwani wanachukua nafasi ngapi wale? Kwa hata nafasi ya 3 sasa hivi. Wanashinda hata na Azam. Wafikiri kwamba wale watu wale.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.